Mwishoni mwishoni mwa mwaka juzi, hapa nauzungumzia mwaka 2017, majina ya Irene Uwoya na Dogo Janja yalimake headlines na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya kusambaa kwa zile taarifa zilizoeleza kuwa wawili hawa, yani Dogo Janja na Irene Uwoya, wameingia kwenye ndoa na wamekuwa mke na mume. Watanzania walio wengi na wana East Africa kwa ujumla walionyesha kutoamini taarifa hizi, ukizingatia umri wa Dogo Janja na umri wa Irene Uwoya. Wengi wakawa wanasema ni kiki and stuff like that, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda watu wakazidi kuamini kwa sababu ilikuwa inaonyesha dalili zote wawili hawa wamekuwa mke na mume. Lakini kwa takriban miezi kadhaa sasa kumekuwa na taarifa ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ambazo zinaeleza kuwa Dogo Janja na Irene Uwoya hawako sawa na wamekwisha achana. Lakini kwa mujibu wao wenyewe, Dogo Janja na Irene Uwoya wanapoulizwa kuhusiana na issue hii hapa hivi hawataki kuiongelea kabisa, lakini kuna mambo na vitendo ambavyo vinaendelea na vinajidhihirisha kuwa hakuna ndoa tena, hakuna mahusiano tena kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Na moja ya vitu ambavyo vinathibitisha hili ni issue ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii time hii hapa. Irene Uwoya na Dogo Janja wanatupiana maneno, wanatupiana madongo. Picha linaanza pale ambapo Irene Uwoya aliamua kutupa jiwe gizani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya aliposti video hii hapa.
Juma rafiki yangu, Samueli rafiki yangu, atakusaidia nini? Leo katika mkutano huu, kama una rafiki hapa bogus bogus hapa, piga send off leo moja kwa moja, mwambie bye bye.
Na kwenye upande wa caption, Irene Uwoya aliandika maneno yanayosema kwamba mimi nimeshapiga send off wanafiki, wewe unasubiri nini? Piga send off, waambie bye bye. Akamalizia kwa kucheka. Hayo ni maneno ya Irene Uwoya. Lakini punde tu baada ya Dogo Janja kuona ujumbe huu wa Irene Uwoya, alihisi moja kwa moja kwamba ujumbe huu ni wake na unamuhusu kwa namna moja ama nyingine, na akaamua kujibu mapigo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia aliposti picha ambayo unaiona kwenye screen yako, alafu kwenye upande wa caption Dogo Janja ameandika maneno yanayosema kwamba ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili uonyeshe na wewe uko vizuri. Acha ku fake life. It is better to live your real life. Kumfurahisha kila mja. Sifa za kijinga utakufa. Kaza tako, komaa. Hayo ni maneno ya Dogo Janja na inaonekana anajibu mapigo ya Irene Uwoya. Lakini pia Irene Uwoya alipoona amejibiwa na Dogo Janja maneno hayo, akaona this is bad. Akaamua kujibu mapigo kwa mara nyingine kwa kuandika kwamba kutoka kufanya hip hop mpaka taarab. Oh, shame. Hayo ni maneno ya Irene Uwoya ikiwa ni dongo kwa Dogo Janja kwamba ameacha kufanya mziki wa hip hop na time hii anafanya taarabu kwa kujibizana na Irene Uwoya kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kabla tujaendelea, tukirejea kwenye maneno ya Dogo Janja, anatuambia kwamba Irene Uwoya anajitahidi kutuonyesha kwamba ana hela sana, anajitahidi kuturidhisha, anajitahidi kufanya mambo mengi, kitu ambacho Dogo Janja anasema sio sawa. Irene Uwoya ana fake life, hana maisha hayo. Nadhani maneno haya ya Dogo Janja yanatokana na kile ambacho Irene Uwoya amekifanya siku za nyuma, siku chache zilizopita, wakati akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo alitoa msaada kwa watu fulani hivi ambao hawajiwezi. Lakini vile vile maneno haya ya Dogo Janja yanatokana na vile ambavyo Irene Uwoya alikuwa anaishi siku kadhaa zilizopita, ambapo tumemshuhudia akiwa sehemu tofauti tofauti akila bata. Nadhani hiki ndicho kimemfanya Dogo Janja atuambie kwamba Irene Uwoya ana fake life, hana maisha hayo. Sasa picha haikuishia hapo, kwa sababu Irene Uwoya aliamua kujibu kwa mara nyingine baada ya kuona Dogo Janja anamwambia hivyo, ambapo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti posti nyingine ya mwisho na akaandika maneno yanayosema kwamba ukichukia baraka za mtu ina maana unatafuta matatizo na Mungu, acha unafiki uende mbinguni. Hayo ni maneno ya Irene Uwoya akiwa anajibu mapigo ya Dogo Janja, na hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye uhusiano kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Na kwa mujibu wa mambo haya yote, inaonekana kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja ikitokea wamekutana, wanaweza hata kuchapana ngumi. E bana, wewe unaonaje issue hii? Hebu dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii. Na wewe ambaye hujasubscribe, naomba nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea alama ya kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema.
Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.